Na polisi mjini Machakos wamemzuilia mhudumu wa bodaboda ambaye anashukiwa kumbaka abiria aliyembeba usiku wa kuamkia leo.
Na mwathiriwa anadai kuwa mhudumu huyo wa bodaboda alibadilisha njia kabla ya kumdhulumu.
Na kama anavyoripoti ripota wetu Marian Nyambura ni kwamba madaktari wa hospitali ya rufaa ya Machakos wanasema huenda mwathiriwa alibakwa na watu wengi.
Wadi hii kwenye hospitali ya rufaa ya Machakos. Mwanamke huyu anauguza majeraha ya kudhulumiwa. Inaaminika aliyemtendea unyama huo ni mhudumu wa bodaboda ambaye alikuwa amembeba kama abiria usiku wa Jumamosi. Mwathiriwa alikuwa amemtembelea rafikie mjini Machakos.
Kulikuwa na nduthi mbili, nikapanda yangu, yeye pia akapanda yake. Wakatutangulia, si tukawafuata nyuma, cause mi sikuwa najua mahali tunaenda, sikuwa najua place yeye anakaa. Mwenye alikuwa amenibeba huyo driver wa nini wa motorbike akaacha njia yenye tulikuwa tuna, akaacha main road akapita rough road fulani hapo. Sasa ndio mi nikamuuliza, mbona unanipitisha hii njia na mi sijui, na wale wengine wamepita hiyo njia, bado nikaona ameendelea kuenda.
Mwathiriwa anaeleza kuwa kulikuwa na mvutano kati yake na mhudumu wa bodaboda aliyetekeleza unyama huo kwa zaidi ya saa 2. Alipata majeraha mguuni na mkononi.
Ananiambia usijaribu kupiga nduru, ukipiga nduru huku mi nitakuua. Kidogo kidogo nikasikia wasee wa motorbike wamepita hapo kwa barabara, ndio nikajaribu kung'ang'ana na yeye, ndio kung'ang'ana na yeye nikapiga nduru, ndio hivyo ndio akaniachilia.
Wahudumu wa bodaboda mjini Machakos walikashifu kisa hicho kilichomhusisha mmoja wao.
Kijana mwenyewe wakati tumepeleka station, kijana tu anakaa mauru mauru, anafanya tu kazi bodaboda, lakini alikuwa amesimamishwa. Kwa hivyo anakuja town kama amejificha, anafanya kazi ya uhalifu na anajificha. Kwa hivyo ni kijana tu anakaa mhalifu, ameshakatazwa kazi ya pikipiki na kubaniwa kabisa.
Hili ni jambo kwa miaka ambayo nimekuwa kiongozi wa bodaboda halijaitendeka hapa kwetu mjini Machakos, na ni jambo ambalo halifai kutendeka. Huu ni unyama. Hawa abiria tunaobeba ndio faida kwetu, ndio tunalisha familia zetu nazo nao na pesa zao.
Maafisa usalama wanamzuilia Timothy Kyule Mwinde katika kituo cha polisi cha Machakos. Maria Nyambura, runinga ya Citizen.